Nicki Minaj na Meek Mill wapo vitani. Mastaa hao waliowahi kuwa na uhusiano wamerushiana maneno makali kwelikweli kupitia Twitter baada ya hivi karibuni kupandishiana walipoonana kwenye duka la nguo huko Los Angeles. Vita vimeanza Jumatano hii baada ya Meek Mill kulike meme ya mume wa Nick, Kenneth Petty, ambaye ilikuwa inatania nguo alizovaa na kufananisha na mwanasesere wa maduka ya nguo. Unafahamu wale midoli ambayo inakuwepo dukani inavalishwa nguo zile kwa ajili ya kuonesha mtu akivaa inakuwa hivi. Sasa ikafananishwa huo mdoli na mumewe Nick anaitwa Kenneth Petty. Nick akajibu mapigo kwa kuweka picha hii ya Meek Mill kwenye Twitter na kuandika, "Trigger fingers turn to hashtag Twitter fingers. Bad beaut face ass obsessed with the queen." Akimponda. By the way, muonekano wa Meek, unaona hiyo nguo ilivyo, t-shirt kidogo kimembana na hiyo jeans unaona ilivyo, yani hajapendeza hapa Meek Mill. Na kuponda kwamba trigger fingers, kwa maana ya vidole ambavyo vinashika trigger ya pistol, imegeuka kuwa Twitter fingers, kwamba mtu ana tweet kuongea zaidi kuliko kutumia trigger, kwa sababu hapo katika hiyo picha anaonekana Meek akichezea simu yake, na akasema kwamba sura mbaya hii ya ujamaa, amekuwa obsessed na Malkia, amekuwa kama vile hajamsahau, yani muda wote anamuwaza yeye. Lakini huo ulikuwa ni mwanzo tu. Nicki alimshutumu Meek kwa kushindwa kumsahau na amekuwa akifuatilia maisha yake na mumewe. "Nigga been tweeting about my man for a year now, talking about he went to my page to see him but he was blocked. My nigga, move on. I know your bitch embarrassed. Shitted yourself in the store when you got pressed though." Naona hapa anazungumza kwamba Meek amekuwa akitweet kuhusu mumewe Nick Kenneth kwa muda mrefu sana, kwa mwaka sasa. Ameongea kuhusu kwenda katika page ya Instagram, then akawa amemblock, sio? Hapa anamwambia move on, najua uko unaona aibu au ulijinyea tulipokutana pale kwenye ile store, ile varangati ambayo ilitokea katika ile duka la nguo kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo. Meek akajibu kwa kuingiza issue ya kaka yake Nicki Minaj aliyefungwa kwa ubakaji na kumshutumu mdogo wake Nicki kwa unyanyasaji wa kimapenzi. "The only way you can try to kill my career is to say I beat women. Talk about your brother convicted of rape and you've been new and paid for his lawyer. Your little brother touched that little girl too. You know I know. You want me to crush your boyfriend and I won't." Unaona, hapa anaeleza kwamba kitu pekee ambacho unaweza ukajaribu kumaliza sifa yake katika muziki ni kusema kwamba anawapiga wanawake. Hebu tuongee kuhusu kaka yako ambaye ameshtakiwa, amefungwa kwa kubaka, na umekuwa unajua hilo swala na ukimlipa mwanasheria wake, na mdogo wako alimshika yule msichana mdogo pia. Yote haya unayajua. Akaongeza, "You said you're willing to crush your man because you're losing now and everybody in the industry know you're a bad person. You've been knew your brother was raping that little girl. That's why I got away from you." Hapa anasema tu kuhusiana na jinsi ambavyo anaamini Nicki Minaj, watu wengi katika industry ya Marekani ya muziki inamtenga kwa sababu ni mtu mbaya, mtu mwenye roho mbaya fulani hivi. Na anasema kwamba ulikuwa unafahamu kuhusu kaka yako kubaka yule msichana mdogo, ndio maana mimi nikaamua kuachana na wewe. Kujibu, Nicki Minaj alimshutumu Meek kwa kumnyanyasa yeye, Nicki pamoja na dada yake Meek Mill. Akasema, "You beat your own sister and tapped it, spit on her and tapped it, kicked me in front of your mother and sent her to the hospital. Sucking Drake made you feel tough again. Move on." Hapa anazungumza hivyo kuhusiana na hizi shutuma kwamba Meek alikuwa anampiga dada yake, pia alimpiga Nicki Minaj mbele ya mama yake Meek Mill. Lakini vile vile anasema kwamba kitendo cha kunyonya uume wa Drake umemfanya ajisikie na nguvu kidogo. Kwa hiyo anamwambia move on. Hapa anakumbushia ile beef ambayo ilikuwepo kati ya Meek Mill pamoja na Drake, ambao kikweli Drake alishinda beef hii. Nicki aliongeza kuwa mama wa binti aliyedai kubakwa na kakake alijaribu kumshinikiza awape dola milioni 20 na Meek Mill alikuwa analijua hilo. Imagine talking about an alleged rape of a child to hurt someone who wasn't involved just so people can dislike me. Hapa anaeleza kuhusiana na mdogo wake sasa kwamba Meek Mill amemzushia mdogo wake kubaka, Kitu ambacho anafanya ili watu wamchukie. You can never stand on your own, hawezi simama mwenyewe. You won't tell people the mother is on tap asking me for 20 million to make the charge go away though. You was around, you know, see you soon. Unaona hapa anakumbushia huyu mama wa yule binti aliyedai kubakwa na ndugu yake Nicki Minaj, alitaka kutafuta namna apewe milioni 20, kitu ambacho Meek Mill alikifahamu, na kama boyfriend wa Nicki Minaj hakufanya chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakukifurahia. Meek Mill alikanusha shutuma za unyanyasaji na kumchana Nicki kuwa ni mtu mwenye chuki. Surrounded by rapists talking what? Stop playing, you picked a great time to be saying I never put my hands on you. You full of hate and the whole industry know you full of hate. And your bag getting low, so you wanna destroy me. Hapa anaeleza tu kwamba unaongea kuhusu mambo hayo wakati unazungukwa na wabakaji, kwa maana ndugu zake. Na vile vile anaeleza kwamba wewe ni mtu uliyejaa chuki na mpaka industry yote inafahamu wewe ni mtu mwenye chuki. Unaishiwa sasa hivi na unachotaka ni kuniharibia. Hana pesa sasa hivi Nicki Minaj, hana show nyingi tofauti na ilivyokuwa zamani. Na mwisho Meek Mill alimalizia kwa kuweka wazi kuwa mpenzi wake Milan Harris ni mjamzito. My girl is with me, pregnant, watching me tweet about my ex is very clownish in my exit. Anasema mpenzi wangu ni mjamzito, akiniangalia mimi nikitweet kuhusiana na ex wangu ni jambo la kipuuzi, nitaondoka. Lakini Meek Mill alirejea tena kuandika tweet ya mwisho akisema, for clarification, I don't hit women and I won't let my interviews be filled with questions about her or any situation to do with her when I come out to do press for my new album. Hapa anaeleza kwamba kufafanua, mimi huwa sipigi wanawake na sitaruhusu katika mahojiano ama katika mahojiano nitakao nafanya maswali au swali kuhusiana na yeye Nicki Minaj au swala ama tukio kumuhusu yeye nitakapokuwa nafanya kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na albamu mpya, kwamba hakuna ujanja wa kishetani hapa, unaona. Kwa hiyo unaona hiki ni kitu ambacho wamejibizana sana kupitia Twitter na ni kitu ambacho kina trend mtandaoni, na kuna baadhi ya watu wameniomba nitoe ufafanuzi kwa sababu wameona kule Instagram na hawajui nini hasa chanzo cha Nicki Minaj na Meek Mill kurushiana maneno makali hayo katika mtandao wa Twitter. Basi ndo hivyo. So far Nicki Minaj hajajibu chochote na pengine kwa sasa wameishia hapo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.